Baby, samahani kwa kuchelewa, ila ndio nimeshafika, tunaweza kuondoka.
Ya, tunaweza kwenda.
Na baby, kwani huyu ni nani?
Yes. Babe, wachana naye. Oh, umebeba matunda. Shika. Naomba ume hii matunda. Si unataka nikusamee? Haya, ume hii matunda. Haya, shika, unirudishie matunda venye ilikuwa.
Ndarudisha kivipi?
Shika. Naomba uliume. Naomba uirudishe venye ilikuwa.
Siwezi kuirudisha ikawa jinsi ilivyokuwa mwanzo, ila naomba nilifikirie. Endapo kama litawezekana, basi nitalirudisha. Kama halitawezekana, basi siwezi kulirudisha hivyo.
So dakta, nisikie. Siwezi chukua upendo wangu nikakupatia wewe, alafu kisha badala uitunze unakuja kuniletea maumivu ndani ya moyo wangu. Unajua vile nilivyosikia. Ungetunza pendo langu kwako, singekuwa na shaka na wewe. Kwa sasa nimepata mwanamke ambaye ninaweza kudumu naye na anajua thamani yangu. Naomba uondoke. Kuja kidogo. Inawezekanaje ukajifanya mpenzi wangu ili hali wewe si mpenzi wangu?
Unakumbuka mara ya mwisho tulipopatana na wewe?
Ni kweli tunajifunza kwamba tusiondoe upendo kwa ajili ya kosa, wala tusiondoe kosa kwa ajili ya upendo.
Unajaribu kumaanisha nini?
Mapenzi ni fumbo na hakuna aliyefumbua. Ina maana kwamba lazima tuteseke ili tupate mwenza wetu.
Ehe, nimekumbuka.
Exactly. Unakumbuka ulivyoniambia kwamba usiondoe pendo kwa sababu ya kosa na usiondoe kosa kwa ajili ya pendo?
Ndiyo, nakumbuka vizuri sana.
Nilitaka usiondoe kosa kwa ajili ya upendo ulionayo kwake.
Bado sijakuelewa.
Najaribu kumaanisha kuwa nakupenda.
Unanipenda?
Ndiyo, nakupenda kwa sababu sijaona mwanaume wa kipekee kama wewe, tena mwenye upendo wa dhati zaidi yako.
Ni sawa, lakini itabidi nitafute muda alafu kisha tuzungumze, tujuane kila mtu kiundani zaidi.